Mambo vipi watu wangu wa nguvu? Welcome back to yet another epic episode of Ni Connect ndani ya Mwanzo TV. My name is Nyanchama Makori and before we proceed, ningetaka kuwakumbusha kwamba we are on all social media platforms: Facebook, Instagram, Twitter, Telegram at Mwanzo TV. Follow, like, comment and subscribe to our YouTube channel. Channel kubwa, hii ni show kubwa na leo tuko na mtu mkubwa. Wanasema kwamba anamfanana Diamond kiasi.
What up, what up, what up? Is your boy Padi Wubonn ndani ya chumbani yake Padi Jizila Mzee. Sema Nyanja. Umesema ni Nyanja?
Nyanchama.
Nyanchama. Ai, wache uongo bwana. Diamond bwana.
Wanasema unafanana Diamond Padi.
Nani hao wamesema?
Wamesema tunataka Diamond akuje, nikauliza Diamond mgani? Padi Wubonn.
The only thing niko nayo close na Diamond ni nilifanya parody ya ngoma zake kama 4 5.
Anawachukua, anawafyeka chwa.
Ni jenerali wa muti.
Anawachukua, anawafyeka chwa.
Akiwa grab ni mabao.
Anawachukua, anawafyeka chwa.
Lakini Diamond ain't got none of this.
Eh?
Hamjaniona kama nimelamba lips. Ona.
Silambe tuone basi. Tushtue.
Diamond anatoka wapi?
Diamond.
Eh? So unasema nimeoga.
Ah, umeng'ara.
Pleasure, my dear.
Nilikuwa kusema wewe ni Diamond ameomoka, lakini nikaona Watanzania hawatapendelea.
Kumbe ni mwenye amechomoka.
Si tuanzie penye yote inaanzia.
Aha, inaanzia wapi?
Kwa majina yako kamili ya ID.
Jina yangu kamili ID.
Aha.
Umeanza kuchoma? Umesema unataka endorsements ziende.
Inategemea jina ni gani.
Unataka endorsements ziende.
Tuanze bana.
My real name is David Omondi.
Itakuwa nimekosea nikisema unapenda ugali.
Napenda ugali sana sana sana.
Yeye nimeona content zako zote ugali, ugali, ugali.
Yes.
Ugali, kuna reggae ugali, kuna ugali ndio ulifanya ukahit, ukifanya stories na shorts ugali.
Iko. Iko. Iko.
Na unaitwa
Shida ni nini?
mpaka ilikuwa nini za Bahati. Feelings za Bahati ama ilikuwa ugali.
Bado nikasema ugali. Shida ni nini?
Ukale ujawanyangusha once ukale. Eti mchezo ya paka na hot dog. Shezi. Ukali, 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 ukali.
So tell us about the parodies penye zilianzia.
Parodies, I started my parodies way back. Iko deep kabisa, hata siwezi nikakumbuka much about it, but I just found myself nikifanya some ngoma ngoma funny funny nikiwa na my sister Emily Atwenga ako AR, my dear sister kabisa. She was actually the one behind all these things, start ya hizi vitu. So we used just ku combine ngoma. I remember those days kulikuwa na Music Time KBC.
Yeah, okay.
Uncle Freddy Obachi Machoka.
How old? How old were you?
I don't know, siwezi nikakumbuka much, but I just remember the days. Niko na miaka pale uliona hapa, niko na miaka ya.
Padi ukaika uko na miaka.
Mazoezi na Mungu. Ai, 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 akimumu wewe.
Tumesema unafanana Diamond jamani.
By the time naingia primary school bado tulikuwa tunafanya hizi ngoma choruses zenye kila mtu alikuwa anafanya. You know those the kale kaugali kote kamekwisha.
Ugali Padi.
Yes. Bado tulikuwa tu sasa nifanye nini?
Ah, okay. Aya, tuendelee basi.
Ilikuwa inanitafuta. Niliingia entertainment. As much as nilikuwa nafanya sports, akili yangu ilikuwa yote kwa entertainment. Shule, maclass na kila kitu, hesabu ni, lakini akili yote iko kwa entertainment. Best results zenye nilipata in high school zilikuwa za entertainment. Best certificate niko nayo ya high school yangu ni ya entertainment.
Ah.
Sijaiona hata ma KCPE. KCPE nimeona, KCSE sikuona.
Ah.
Yes, I'm telling you the truth. I don't even have any experience here.
Wow.
Higher. That is who Padi is. And nikiwa huko I really liked ngoma za kina Isa. I really loved ngoma za kina K-Rap, kina Nonini, kina Kleptomaniax.
Zile siku.
Yes, hizo masiku.
Unajua hata mimi niko na miaka.
When music was music. Wacha hii peke generation hii.
You had to.
I had to.
I did a lot of rap music. I really did a lot of kuimitate watu, the kina Pretty G. Ukitaka zoma lepo, zoma zoma lepo na Vioja Live Group analeta nyoko nyoko. You understand? Kutana na oh, we used to do a lot of that, gidi gidi maji maji. So with all that around me and so much twined na interest ya kufanya all these things, the art iliendelea kuingia sana in me. And the comedy ilikuwa something yenye nilikuwa napenda sana. So around that time we used to see the kina Ridiculous, akina Mungare, akina Nyumbani yao, kina nani.
Kina Kajairo.
Then came Churchill and Kajairo, and Kajairo alikuwa anatengeneza tengeneza musical comedy, which was parody.
Yeah.
And I loved music and I was so much a comedian, and I was like, now this is my guy. Twende nayo.
Bas.
So I loved Kajairo.
Do you have my money? Money, money, money. Do you have my money?
So one day Saich ananiambia, "Eh, ni aje? Eh, so unajua Kajairo?" I'm like, "Eh, Kajairo namjua. Kajairo anataka script writers." I'm like, Kajairo mmoja. That guy mwenye nilikuwa nimetamani sana.
Hiyo si walikuwa
Hata sikuwa natamani kumuona, but nilikuwa na mwado, unaelewa?
tunataka.
And then I went. Kajairo hiyo time alikuwa NTV, so ikafika saa 10 ashamaliza show yake, akakam. I'm looking at this guy, I'm like, for real, naona na Kajairo for the first time nimemuona without the weave, without the mask na kila kitu. And I started writing the script. He liked the script. So siku moja nikamwambia, "Can I start acting these roles zenye naandika?"
Andika.
Kaniambia, "Yes, you can." So I'm writing, I'm directing and I'm acting. Kajairo akaendelea kupenda penda. So one day there was this thing called Tusker Project Fame.
Bas. Ukaenda audition.
So mi nimeenda. I sing. Napenda kusing sana sana sana.
Kuna hiyo footage mahali kwa mtandao?
I don't know, I don't know.
Hiyo tutatafuta.
I really wish nipatikane kama nimeloba. So I went, nikaenda the first level, second level, then nikachaguliwa mpaka kwa the third day. Ile saa kwenda kusivua say. Yes, tumebaki watu ngapi? 60. Hata mimi sikuwa naamini. I'm like, what are these guys wamenichukua juu ya nini?
Kwa ni wimbo gani uliimba, Padi?
I can't remember. I can't remember. I'm like, ah, boss, mi sijali. Wewe ni Kajairo. Ah, siendi.
Hauendi kwa Kajairo, unaenda tafuta Project Fame.
Siendi leo, wacha niende huku.
Bas.
Yes, I know italeta noma.
Umeomoka.
Nikazima simu. So everybody's calling me, siongei. Mpaka nikamaliza. After kumaliza ilikuwa saa 11 sana narudi sasa nimewasha simu. First person napata amejaribu kunipigia ni Kajairo. Then he was like, "Eh, man, uko?" Nikamwambia ndio nakuja. Tukakutana, akaniuliza, "Man, nini baya? You're supposed kukuwa hapa. No scripts executed, no hakuna mtu amedirect, hakuna mtu ameact. What's the problem?" I was like, kwa nimeenda Project Fame. Akaniambia, "Project Fame unafanya nini?" I was like, "Sasa nimeenda kuimba." I like, "You sing?" He was like, "You sing?" I'm like, "Yes."
Huyo I need love, huyo ana need injection, anateta tena kila mi kwa kuna connection.
Ulikuwa unaona ni kama leo unavutwa kazi, kumbe.
So the guy is like, "You do script writing vizuri? Yes. You direct vizuri? Yes.
Una act.
And you act vizuri? Yes. And your scripts, most of them ziko comical vizuri, comedy. And then you sing? Yes. Leo ulikuwa among watu 60, so unajua nilichujwa hapo, hapo ndo nilitolewa. So you sing good?" I was like, "Yes." I was like, "Sawa.
Full package.
Saturday tunaenda kutoa ngoma na wewe." I was like, "What?" So he wanted somebody to sing the chorus. Alafu yeye rap. So I was like, "Let's see if you can do it." And then I went behind the mic and I killed it.
Ukaimba chorus. Si tuimbie hiyo chorus.
I don't ilikuwa, hey, can I remember? Nacheki lori imebeba gunia mawe na simiti, najua mahali niko mjengo man, nauliza kazi iko vipi?
Lori imebeba gunia mawe na simiti, najua mahali iko mjengo man, nauliza kazi iko lini? Na cheki lori imebeba gunia mawe.
So ilikuwa inaenda something hivyo. And then Kajairo akaniambia, ama mjengo man.
Ama mjengo man, kusweti nanukaga tuka bitumen.
So I really respect this guy. Ukisikia nasema kwamba he is still the king of parody, it's because whatever nimeachieve through yeye, and hata sijafanya even a quarter of what he did.
Kajairo. He has done.
You understand? Imagine even kwa YouTube channel yangu, the first videos zenye nilikuwa naweka huko, he was my producer.
Wow.
Everything, cameras, kila kitu, I was getting free of charge na nilikuwa nazirusha huko. So I really respect him. I really respect him, and that is how Padi came hivo. But then nilikuwa najiita Devi. Everyone knew me as Devi. Then Padi.
Sasa Padi Wubonn ilitoka wapi?
Ni long story, but naikata. But Padi,
Okay, nikata tu.
I got my son called Damien.
Oh, uh-huh.
So Damien's nickname is D. So Padi means Papa Damien.
Ah. Okay. Uh-huh.
It means Papa D.
Padi.
Yes, and Wubonn is my father's name, alikuwa anaitwa Bonaventure.
Uh-huh. Okay. Mm-hmm.
So Wubonn inamaanisha son of Bon, Woodborn, and then Papa Damien. So Padi Wubonn, it's hivyo, means my future and my past.
It's family. Okay.
Mimi ni nothing. It's all about babangu, mwanangu.
Mm-hmm.
Hata sioni kesi. Kuna kesi. Muliyempoza na shetani chini ya roho.
Salute.
Sasa tunataka kwanza utuambie uhusiano wako na Ali Kiba.
Uhusiano wangu na Ali Kiba.
Mhm.
Before that Salute parody, uhusiano haukuwa vile, siwezi kadanganya.
Mhm. Mhm.
But now we were doing the Dance Kibamba challenge and we were doing it, tulikuwa tunataka kuiweka kwa TV.
Mhm.
So Ali Kiba heard of that, we were doing it with DJ Jones, and vile alisikia about it, he came straight mpaka kwa ground for that.
Eh.
And we are not doing it even, hatukuwa tunaifanya huku Nairobi, tulikuwa tunaifanya huku ndani way past Thika.
Mhm.
And after that, I went straight to him. By your time alikuwa amefanya hiyo Salute. So I was like, Ali Kiba, I want to do the Salute parody.
Mhm.
And I want you to officially tell Kenyans and the Tanzanians, dunia mzima, waambie kwamba ruhusa imepatianwa.
Mhm. Mhm.
And Kiba ako zile za, I like what you're doing, I want you to do this parody.
Nimepatia ruhusa mtu mzima Padi afanye parody kwa ajili yenu. Amesema mwenyewe turarue tusirarue. Mzee mzima umewekelea unyonge. Nakupenda. Ai kukia. Piga picha, piga picha bana. Kwisha, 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 tumemaliza bwana, kwisha.
And I was like, I'm honored. So he went ahead akapatiana, and hiyo sio the big thing.
Aha, tuelimishe.
Kiba alikuwa in Kenya for, alikuwa na tour ya more than 15 days.
Aha. Aha.
So he had his entire crew, studio yote alikuwa amekuja nayo, producer wote walikuwa wamekuja nao.
Aha. Mhm.
Kiba told me, I want you to do that parody. Na producer wangu mwenye amefanya that same same song, alikuwa anaitwa Yogo on the beat, Yogo.
Mhm. Mhm.
So I went the next day, nika meet the producer and the entire crew, tukakaa.
Ulikuwa unasikiaje saa hizo?
It was good. It was good.
Ah, aha.
It was good. It was good. I've done collabos na watu wakubwa wenye pia nimetamani sana kufanya na people kama kina Nazizi. Nazizi I did, na sijui kama unajua. We have a song, it's called No Shida na Nazizi. Ukiingia tu YouTube andika tu Nazizi Padi, you will see it hapo.
Madam Nas, tuseme tu nika umeniangalia ukaona mimi ni zumbua, si ndio? Ukaona mimi ni bure, ninakufinyia macho na ninunia. Hiyo ni ungwana kweli?
I've done songs na Mamito, I've done a song na Kush Tracey.
Uongo.
Yes, Matimoni.
Uongo Padi.
Yes.
Ha?
And it's a big hit song. You know, inasikika sana sana kwa maklabu.
Ah, mwezi mchache.
Hizi ni kichungi ya majani chai.
You got your zone, I got my zone, I beg I need some AI. Baby, please
Nikiwa pedicure na kupa bure, alafu nikienda Dubai nikirudi na kupata ukiwakata wembe.
Mimi nimekata wembe. Haki kuna mtu nimemkata wembe.
Katetemeshe sauti huko.
What inspires your creativity?
Reality.
Ah.
Reality. But foundation yangu kubwa ni emotions.
Okay. Mhm.
I'm always very emotional when I'm doing this.
That's the reason why ukiniuliza kama was it personal, I'll be like yes. Hakuna kitu personal kwa hii dunia kama emotions zako.
It was. Hujaiogopa Padi? Unajua tuliona ulitoa inaitwaje ile wimbo ya Drake.
Sijaogopa.
What is the name? Then kidogo naona umeanza kubadilika.
Alcohol's plan. It was God's plan.
Ehe. Ehe, ilikuwa God's plan ukaichange ikakuwa alcohol's plan.
You love me, I told her, please don't bother. I only love my keg and my mic, so I'm sorry.
Alafu ni kama kidogo Drake hakupendelea.
Simona nimekunywa maji.
Hakupendelea ulichofanya. So kuna vitu kama hizo ume experience.
Ziko, ziko.
Copyright issues na wase wenye unatoa ngoma, unafanya parody ya ngoma zao.
I have. But funny thing ni zinanipatia sababu ya kuendelea.
Ah.
The Drake thing, watu wengi wanaona ni kama tu nilikuwa nasukuma tu kiki.
Kiki. Oh, ehe, Kiki. Kiki.
It wasn't a kiki. It wasn't. Nilifanya tu vizuri and nilispend, nilitaka kuifanya kwa hood yangu, civil servant, salute kabisa watu wa civil. And watu wali come in. It was not just an investment kwangu, but it was something yenye nilikuwa nataka. I was like, for the first time nataka kufanya ngoma ya English. I want to do a parody ya English. So kumbe my buddy Poka alikuwa ameingia kwa akienda ku upload, yeye ndiye aliupload the ngoma. Akaweka kwamba rights zote na kila kitu zilikuwa zangu, unaelewa?
Ah,
So you know these guys wanakuanga very sensitive na hii story. Like utakuja kuclaim kwamba ni yako, kama wamegain huko inamaanisha then they have to repay you. Hiyo kitu ikachapwa nyembe. Every media station wanted to talk about this.
Padi na Drake.
Everyone, everyone, everyone. Mpaka I was like, okay. Wiki kaa mbili wakanitumia mail wakaniambia sawa, we rusha hiyo kitu provided rights na kila kitu ni zetu. I was like, okay, no problem, sikuiweka. Kila mtu alikuwa, watu wenye walikuwa wamedownload, walikuwa wamerusha kwa machannel zao.
Walikuwa wamesema hii kitu haiendi tu hivyo before itolewe.
I was like, ah, hii kitu siweki tena. Yes, and it's still there.
Ah.
It's still there.
It was still good publicity.
Hata sijui ni nani. Yes, it was. It was. I also had it na Dance Kibamba when I did the first Cafe Bamba. That one. I did now Dance Kibamba kati.
Kati nka dansi kibamba.
Zinawashika kama mkuu, kama unavunjika nikiwapika. Kina Latifa wanakulika kama mifupa.
Actually, the chorus was done now, Bruce Newton, and we did now the video. And then this Jamaican, Akayona, it was really doing good. We did it with DJ Jones, Bruce Newton, and then this guy akasema tu, whoop, kata. Rights kila kitu tuko tumeweka kwa batili zetu. Tumesema wacha tuweke. Chapo bonge la strike.
Then wow. Ilikuwa kwa channel yako?
Yeah, it was on channel yangu.
Wow.
So baadaye ndio nikakuja ikatupatia sababu ya kufanya another one. So VDJ Jones akasukuma sukuma akakataa.
Okay.
We were like, okay, let's do another one. Ndio tukafanya sasa Dance Kibamba, and we went ahead na tukasema sasa tunataka kuifanya ikue kwanza show, TV show.
Okay.
It's still open, hata bado inaingia, tunataka kuingiza kwa TV show ya dance.
But ili hit TikTok.
So we went ahead, yes, and my verse was my feelings za kwenu peleka huko kando.
Eh, eh.
Yeah, it was number one kwa TikTok challenges za Kenya. And did good. Right now hata management yake haifanyiki hapa Kenya, it's just nje. It's no longer even our song now.
Msha make it, Padi. Tell us about your peace print.
Peace needs a campaign.
It's something big.
Yes, peace needs a touch kila mahali.
Yeah.
Peace needs everyone to echo what you're trying to project kwao. So you're like, how about we do some walk? And not just walk hivo hivo. That's the time we came up with the peace print, whereby pale popote unakanyaga, wacha ikiwa white.
Yeah.
That's the reason why we have that peace print mark ni hiyo nyayo ya kiatu, ya kiatu yako nyeupe.
White. Rangi nyayo ya rangi gani? Ni oh, nyeupe, ndio, nyeupe.
So we want a day yenye Kenyans tunaweza tukaongea. We want peace to trend for the first time Kenya. Si peace trend.
Yeah.
Sio lazima kukuwe na war ati guoko ndio tuanze kuonesha ni aje.
Bila huyu mtu hakuna amani.
Yes, this is the time yenye tunataka askari atoke afike kwa street aongee.
This is the right time, you understand?
Yeah.
And not a single artist, not as, and I'm challenging, not a single artist. I see artists wakubwa wakubwa sahii wanapigana, wengine wanapigana mpaka na wanasiasa. Shame on us Kenyans. We need actions. We need actions. We need people out there talking. We need people out there painting those whites. Shame on us. Juzi nimeona Kenyans. The thing that is trending is, I don't know, no nani, no peace.
No peace, yeah.
And then another one I saw was Kenya versus Ugandans. Yet we have other things that tukaongelea that is important kushinda hizi vitu.
Yeah.
I'm urging all Kenyans, let's all print peace. It's not about money. It's about you just taking your phone, andika, tweet, and just have that hashtag, print peace, ama just peace.
Peace. Yeah.
I'm walking on, I'm walking on, I'm walking on. I'm walking on.
Wapi mask? Wapi mask? Wapi mask?
Afisa, ni kama nimeikula.
Purpose yangu kwa hii dunia ni kumake watu happy.
Okay.
And one thing I know, I'll eat from that. My sons and my grandkids will eat from that. Watakuwa raised na hiyo, my neighbors na kila mtu. But there's no way I will be able to make people happy if I don't invest in peace. See ya.
Haya, Padi.
Nanusa hewa ni kama yai iye hewa yote sunyambe nami Suchangishie mali.
Join me. Adisia.
It has been an amazing time na superstar mwenyewe, kiongozi Padi Wubonn. I would like to thank all of you for tuning in to Mwanzo TV for Ni Connect, and I would also like to remind you that tuko kwa social media platforms zote, Facebook, Instagram, Twitter. Like, follow, comment, and don't forget to subscribe to our YouTube channel. My name is Nyanchama Makori. Same time, same place next time. See you then.